Tuanzie, ungebakia Temeke ungefanya nini, alafu safari yako ilikuwaje? Yaani maisha ya Temeke.
And Temeke is nice wilaya katika Tanzania au katika Dar es Salaam, samani ya Dar es Salaam. Wilaya ya Temeke ni wilaya nzuri sana ambayo ndio wilaya inaongoza kwa mji wa Dar es Salaam kuingiza economy Tanzania.
How?
Dar es Salaam basically.
How?
Yeah, how I say how. Viwanda vyote viko wilaya ya Temeke katika mji wa Dar es Salaam.
You're right.
Airport iko Temeke katika mji wa Dar es Salaam ambayo ndio inaingiza.
Tu.
Bandari ipo Temeke ambayo ndio inaingiza hela yote katika ile ni Temeke.
Urasini ile.
Kwa hiyo ni tuna sehemu tatu ambayo income ya mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima inatoka katika wilaya ya Temeke.
Watu wa nani wa madini naomba wasikusikie. Watu wa wenye Tanzanite zao. Wakisema income ya Tanzania inatoka Temeke, naomba huko wasikusikie kwa sababu watadai uhuru wao.
Yeah. Kama na kwa nchi kama vile huku North America, US, State of California, income ndio kubwa inaingiza nchi ya America.
Baki.
Sasa na sisi kwa mfano Tanzania katika wilaya zile, mimi nakumbuka tuna wilaya tatu, lakini sasa imeongezeka wilaya nyingine which sijui hapo mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika wilaya tatu za kuna Temeke, Dar es Ilala na Kinondoni.
Kinondoni. Yeah.
Lakini wilaya ya Temeke ndio wilaya ambayo inaongoza income for Dar es Salaam au Tanzania economy.
Nakwambiaje?
Yeah.
Watu wa madini wasikusikie. Sasa maisha yako pale pale Dar es Salaam Temeke,
Lakini sasa hiyo Temeke nimesema kwa sababu maana kuja kukwambia hiyo. Hiyo inaongoza, lakini wanaoishi huko wilaya ya Temeke 75% ni wa amesema 75% ambao hali yao hali ya chini na 25 ndio wenye uwezo.
pale Temeke pale.
Kwa hiyo wilaya ya Temeke ina huge kuwa hali ya chini ngumu, lakini ni kama itapata nafasi ambayo kama wangetuwekea hiyo two do citizen, yeah, I wanna give back to community, like especially wilaya ya Temeke, kupatia vijana ajira.
Yeah.
Kwa mfano ungefanya nini yani pale Temeke pale?
Temeke nashukuru katika mkoa wa Dar es Salaam ina wilaya ile ina ardhi kubwa kushinda wilaya inafuatia wilaya ya Kinondoni. Ilala haina maji ardhi. Kwa hiyo ningefungua hata kiwanda vijana wakapata biashara kufanya kazi.
Wako wangapi mjue kama hao? Wako kibao mwanangu, raia wa nchi mbili ndo tunautaka.
Yeah. Kwa hiyo rais na viongozi wote mliokuwepo, mwazi kuliweka hili jambo kwa sababu wapo a lot of young people, they don't have an opportunity, but if someone come up like myself, I come that opportunity to them, be better for them
Utaka.
Sasa maana yake sasa kuna vijana kibao au vipi bwana?
and for the nation.
As long as wakipata opportunity, wakija huko, wakipata nafasi, fursa ndo opportunity, si ndio?
Yeah. Yeah, fursa, yeah.
Fursa.
Ndo opportunity. Wakija huko wanakuwa na uwezo wa kusaidia wao. Obama amemwambia, Obama anafundisha law saa hizi Chicago, karudi kwao.
Yeah, vizuri, yeah. Kodi kwako, unaona?
Kwa na
Ana give ni community yake back.
ukitaka saa hizi unaweza kawa wale unajua wanapiga social worker, oh, nahitaji lawyer, sijui nimekamatwa, mwanangu amekamatwa. Lawyer yako anaweza kawa Obama.
Ah!
Ah,
Usiniambie bwana.
Siku moja, of course, yeye mwanangu si amekamatwa, si nini nini, nahitaji lawyer wa serikali.
Sinaweza basi nitaenda Chicago na mie.
Mzee, ukipiga simu unahitaji lawyer wa serikali, mzee unaweza kukutana na Obama ndo anakurepresent mwanao kwenye kesi yake.
Sasa
Ah, hiyo kesi lazima ushinde blaza.
Kwanza Obama yenyewe
Umnyime Obama. Obama Obama.
Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri.
hiyo.
Kwa hiyo sawa, vijana wa siamaanishi yes Temeke maana itakuwa kama ni ubaguzi.
Eh.
Kijana wote ambaye Tanzania atakupo atapata ajira kama nyinyi mtawa viongozi mtafanya hii agenda ya kuwapa watu dual citizen, ambayo ni kitu ambacho ni good thing kwa Africa anyway, kwa sababu Afrika wote inategemea watu wao wanaokaa nchi za nje, ambao na Afrika ndio ina economy inazunguka vizuri, na hizo nchi zote tulioshare zote na hapo nyumbani, nyingi yao zina uraia mbili mbili. I wonder why Tanzania not.
Kwa mfano nchi gani unavyosema pale Tanzania nje, yani zilizozunguka Tanzania kwa mfano, zipi zina uraia wa nchi mbili ambazo wewe katika knowledge yako yani unazijua yani?
Oh, okay. Oh, okay. Tanzania ina bahati sana, ile nchi inashare border na nchi nane, hakuna ni Afrika, ni Tanzania peke yake, nchi nane yao, yeah, sio mchezo.
Share bora na nchi 8. So mchezo.
Na katika nchi nane zile za haraka haraka, Kenya, Uganda, they have a dual citizen. Yeah, Malawi, yeah, na zile
Rwanda, Burundi. Na Rwanda rafiki wa nani? Wa Magu.
Magufuli.
Magufuli.
Yeah, yule rais wa Rwanda Kagame.
Kagame.
Kagame. Ah, yule anasema kulia huko Tanzania nasikia, sijui, I'm not sure but yeah.
Rafiki wa Magu.
Ah.
Nimesikia wewe kama wewe huyo rais wa Rwanda Kagame.
Kagame. Anapiga Kiswahili fresh uende.
Yeah, amezaliwa amekulia Tanzania.
Ya, lakini kama rais anavyosema, mheshimiwa rais anavyosema, yani kama una research hauruhusiwi kutoa takwimu.
Yeah. Yeah.
Takwimu.
Yeah. Ndio maana nikasema samahani kabisa.
Kwa hiyo bwana, hiyo bwana futa.
Eh. Eh.
Hatujui kama kazaliwa Tanzania au kakulia Tanzania.
Kaza Tanzania, kaza Tanzania. Yeah.
Tunachojua na rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame, rafiki sana wa Dr. Magu.
Dr.
Ulikuwa unatupigia, nilikuwa niuliza swali moja la unajua ukiondoka muda mrefu, ukifika pale watu ndio wanachukulia jokes unapowaambia jamani hapa kuna joto.
Magufuli. Mm.
Watu wanachukulia jokes ujue.
Ndio.
Hawajui kwamba it's serious.
Ndio.
Unaona eh? Wewe experience yako ilikuwaje pale Dar es Salaam baada ya miaka 20 afu ukarudi?
Ya, baada ya miaka 20 nirudi ile joto. Kwa sababu nilipata tabu sana pale airport. Kwa hali ya hewa ya joto na jinsi na huduma ya wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Tanzania. Huduma iko so poor. Na Tanzania kifupi tena nikasema kwamba hatuna, lazima niseme ukweli jamani. Reception is not good in Tanzania. Yaani ndio maana yake ndio hiyo customer service, inamaanisha hiyo.
Hata ile customer service hakuna.
Na.
Customer service Tanzania kokote utapoingia customer service hakuna.
Unajua mimi niliondoka baada ya miaka 2. I don't know si ulirudi baada ya miaka mingapi. Mimi nilirudi baada ya miaka 2.
Mm.
Nilipofika kwanza niliona watu kama wanatembea kwenye slow motion.
Yeah, wako so very slow.
Yaani niliona yani ile miji tuliozoea.
Oh my God.
Unajua kwa mfano New York pale unakuta kila mtu yuko mbio.
Hi, yeah.
Sasa
Miji mikubwa yote, si London, kila mtu yuko mbio busy.
nyinyi
Miaka 2 tu nimeondoka nikasema
nyinyi mashangaa hiyo.
Mm.
Mimi nilirudi nikaenda baada ya miaka 3 nikarudi zangu nyumbani.
Baada ya muda gani hiyo? Ndio.
Kufika nyumbani nikaenda zangu benki kuchukua pesa kidogo.
Ndio nimeona.
Sasa kuchukua pesa kuingia zangu benki nikakuta mtu yule wa nani yule nani yule teller yupo busy na simu, yupo kazini, lakini ana chat, anafanya nini?
Tala, Ndio. Nimeona sana hizo.
Alafu ukiangalia kuna bonge la foleni.
Kuna line up
Foleni ya.
Ulaya uende Ulaya, uende Amerika, uende nchi zozote za ughaibuni zilizoendelea, ukionekana kuna mstari mrefu, hata manager anatoka kwenye ofisi yake anakwenda sehemu pale, anakuja kusaidia ile sehemu ya nini wanaita
zilizoendelea zile. Anakuja kusaidia
Ya line hiyo queue.
ile inakuwa ile
ya customer ile.
Queue.
customer service ile sio sehemu ya teller, yani pembeni ambayo ni nani hapo wanasaidia wasaidia watu wa kawaida.
Yeah.
Anaingia pale, anachukua transaction, anaingiza pesa zake na nini, huyu anachukua nini, okay, next online, anakuja mtu mwingine. Within a short period of time nobody is there,
Anaingia.
Yeah.
no line, nothing.
Kwa sababu hilo ndo lengo kwamba watu wasikae muda mrefu
Kwa sababu nimefika pale nashangaa, naingia benki natumia masaa 2
Ndio.
kuchukua 20,000.
kuchukua, alafu nimekwenda, so achana na hiyo, nimetoka hapo, acha ujinga wako bwana.
Samahani.
Kwa hiyo 20,000 kila saa moja kailipia 10,000.
Nimeenda kuchukua dolari bwana.
Da!
Umeona bwana?
Mbona ndogo sana eh?
Sasa hiyo achana na hiyo. Unakwenda kwenye ATM, basi afadhali hata ATM zilikuwa zinafanya kazi. ATM napo kuna msururu. ATM zenyewe nao pia nayo service, kila mara out of service. Kila mara out of service.
Na sababu ya kuwa out service kwa sababu ni nini?
Tatizo ni kwamba network
Umeme au pesa hamna ndani?
system is very poor.
Okay.
Kwa sababu watu ndo kama vile wasema, ni vizuri mtu katoka ukaenda kusoma zako nje, ukarudi nyumbani kwa na elimu yako, kwa sababu ile elimu ambayo wanasoma watu wa pale pale, mtu kikitokea tatizo hapa, vichwa vyao vinawaka moto, wanashindwa kusolve.
Sasa unaona hapo hiyo point unaongea ni mzuri sana. Huyo kijana alikuwa anaje kusoma aje kubadilisha matatizo hapo nyumbani ya ATM machine na nini. Sasa akija huku sasa anakuta na challenge nyingine ambayo anajikuta yeye anachukua uraia wa nchi hizi.
Ambayo ni sasa sasa tumesharuhusu.
Akitaka kurudi kule nyumbani anamwambia sio Mtanzania. Kwa hiyo mmekosa mtoni msharuzi. Mnaruzi wangapi hapo? Vijana kama wenye talent kama hizo.
Hiyo very, very good point. Kwa sababu gani?
Yeah.
Watu wengi kule walikuja kusoma, akifika hapa ili alipe ada kiasi cha chini, anajikuta badilisha uraia, ada yako itatoka kutoka dola 25,000 mpaka
Yeah. Yeah. Yeah.
Half percent.
10,000 au 6,000 7,000.
Yeah. Yeah.
Ukiona ibadilisha uraia, unafanyaje kubadilisha uraia? Ah bwana, wewe si demu wako si mtu wa huku huyo, muoe.
Mtu wa huku moe.
Yeah.
Bwana muoe, utakuwa uraia. Na kweli nchi kama Marekani they don't joke.
Yeah.
Ukishamuoa Marekani tena ukabahatika mweupe, yani you are American,
Yeah. Yeah, American. Yeah.
We.
yani you are American.
Ndio.
Na hapo Ndo mara washangaa ada ulikuwa unalipa 40,000 kwa mwaka, wanashangaa unalipa 8,000, si 10,000, na mkopo kibidi unapata.
Straight away.
Ndio.
Unapata.
Sasa umemaliza shule.
Sasa mtu Kwa hilo sasa mtu anachukua hiyo opportunity ili na nia na madhumuni, anasema ni nyumbani na kaibu. Sasa nyinyi viongozi mnakuja mnasema hapana, tukuhitaji.
Yeah, so yani hapo ndo Tanzania ina bigger picture wana lose.
Sasa una yeah. So mna lose. Kwa yule mtu anaamua inakuwa sasa mnamwachia anafanyia kazi another nation zingine hizo alizokuwa raia, Sweden, si Marekani, si Canada, whatever ne hizo nationality atakazokuwa nao, British.
Na
Lakini muelewe huyo huyo kama atapa Mungu uhai mrefu anakuja kuzikwa katika ardhi ya Tanzania.
Ya atahangaika huko. Mmemnyima uraia. Sasa wakifa ya passport watu wa Tanzania huko ile ya kwanza tunaambia bwana Mtanzania tunampeleka ubalozi pale, anakuja mnamtafutia kiwanja hapo Kinondoni makaburini tunamzika.
Yeah. Mtamzika hapo.
Oh.
Atazikwa hapo. Kwa hiyo hilo kitu Sasa
Na tutachanga tunamchangia mpaka arudi.
Mpaka arudi.
Hatumziki huku sisi.
Hatumziki makaburi ya huko.
Hatumziki mtu yoyote huku.
Yeah.
Lazima achangiwe apate pesa na kuna wengine pia nao pia kuchangiwa.
Arudi pale.
Mtu ana insurance yake, akishakuwa amefariki namna ile insurance ikipigiwa
Kuna hiyo insurance na nini ya. Kwa hiyo
Insurance bwana analipwa, anaenda kuzikwa wapi huyu?
simu within 24 hours, 48 hours mtu anaenda kwa nyumbani.
Bwana.
Ambapo sasa nyinyi wenyewe wa Tanzania nyumbani mtasema huyo mtu sijui ana ndugu zake, ana mjomba, ana babu, ana babu, ana nani, wanakwenda ndugu yetu. No choice, itabidi arudi tu nyumbani kusika. Kwa hiyo nishaona wengi tu ambao walikuwa ni wamechukua uraia huko, wamerudishwa miili yao huko.
Niliona rudi home.
Sasa ya kwa hiyo sasa hiyo ardhi huyo mlimkataa, angekaa angeitumikia faida ya nchi ingepatikana, lakini ilikuwa imepata hasara, lakini akaja kuongeza ardhi ya kuzikiwa, nafasi ya kuzikia inakuwa inazidi kupungua.
Na
Kama mnawaza hilo. Sawa.
Huyu muhenga huyu bwana huyu.
kama wanawaza hilo mzee, inabidi waangalie kweli, wanabidi waangalie katika bigger picture.
Eh? Eh.
Yule mtu kama ingerudi, unajua shida iko hivi.
Ingesaidia sana nation.
Pasipoti ya kijani, pasipoti ya Tanzania ina shida sana. Ukiwa unasafiria pasipoti ya Tanzania, mimi na experience hiyo kubwa sana kwa sababu wenzio wote wanapita. Where are you going? London, tata, London, tata, London, tata. Ikitokea Tanzania London, unaambia come here. Cool mzee.
Ndio.
Sogea hapa.
Ndio.
Ukifika pale, okay, where are you going in London?
Eh.
So shangaa mbona wenzangu hawajavutwa?
Ayavuta. Eh.
Mimi nakuaje?
Eh.
Sasa vitu kama hivyo ndio unatakiwa mtu akifika huku akiona mwenzie London, London, London anakatiza, yeye akifika London kavutwa, kesho sasa hiyo segregation bwana, mimi mwenyewe sikubali.
Eh.
Mimi mwenyewe ikitokea opportunity ya kuchukua passport ya nchi hizi zilizoendelea hizi, nakumbuka nilikuwa Heathrow pale, wamekuandikia kabisa ukiwa Marekani, Mkanada, Maustralia na Mkorea au Mjapani, someone
Eh. Australia. Big nations hizo.
Mm.
waliweka nchi nne, you don't need a visa, just walk out, toka tu pale kwenye airport yenu, toka tu, hamna kuuliza.
Outside. Katembei.
Unaona, rafiki zangu wengi wanaopitaga Amsterdam pale, wakifika pale nani
Mm. Triple. What you call it? The airport?
Schiphol, yeah, Schiphol airport,
Schiphol, yeah. Schiphol.
I'm going for a smoke, yeah.
Yeah.
I'm going to a smoke pale, dakika 10 ujue paka nani,
Yeah.
15 minutes, yeah.
dakika 10 15 mpaka downtown.
Downtown.
Kwa hiyo mtu akijikuta anachukua zake train downtown,
Downtown.
Nishafanya hivyo, nishafanya safari mara mbili na marafiki, nishatoka kwa kutembea mimi Amsterdam.
umeona
Nilikuwa na red light. Najua kwenda kwa fun kidogo. Life is fun. Yeah, nimepita mara kadhaa, nimefanya hivyo na marafiki, nakwenda kuwatembelea pale kwa masaa 8.
Mi mwenyewe nimefanya hivyo pale, nimefanya hivyo London.
Mm. Mm.
Yeah, mara nyingi nikifika pale natoka naenda kuzurura kidogo kwenye sele.
Mm.
Wako rafiki zangu wanakuja, "Ah, bwana twende bwana Central London ukatembee."
Mm.
Twendeni nikapaone na mie.
Yeah. Mm.
Unaona? Hiyo ndio lete chai
Naona
Asa
pale.
ina make
kama
Jamani, leo tumepiga sana story na Nasi.
yeah.
Sawa? Nasi mtu wetu, tukimhitaji siku nyingine tutamuita studio. Au vipi bwana?
Yeah.
Amekuja leo ametupa burudani, ni mshikaji wetu, tunakutana nao. Ila kuna watu wengi sana wanaokupiga nao story hapa. Kwa hiyo siku nyingine, wiki ijayo tutakuwa tukiangalia muungano, tuuzungumzie. Wana diaspora huku nje tumegawanyika. Kuna Watanzania na kuna Wazanzibari.
Next week tunaiangalia, afu tutakuwa na Wazanzibari ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba, afu tuone
Afu mimi mwenyewe mimi Mtanzania, wewe Mzanzibari. Tutakuja kuchimbana huko.
yake urojo eh.